Wa ngumi unavyokuwa kwa wanawake Tanzania, lakini pia ni mwamuzi wa kike. Hatuwaoni waamuzi wengi wa kike. Pengine labda utakuwa na lipi la kuambia wanawake wenzako kwamba jamani, njooni huu mchezo hivyo. Ushanielewa? Sawa, tuanze.
Kwa majina naitwa Pendo Njau au Helen Honest Njau kama wazazi wangu walivyonipa majina yangu yote. Mimi ni referee wa ngumi za kulipwa Tanzania. Nilikuwa bondia na sasa hivi tunaona mabondia wa kike wanaendelea kuja kwenye ngumi. Nashukuru Mungu. Changamoto zipo, hamna kitu ambacho kinakosa changamoto, lakini kama dada yao nawaambia wasifikirie changamoto, waangalie wanapata nini kwenye ngumi.
Changamoto kubwa hasa ni ipi kwenye ngumi kwa wanawake?
Unajua kila mtu ana changamoto yake. Sasa siwezi kuisemea changamoto hii ama ile, kwa sababu kila mtu atakwambia mimi na shida hii, mimi napata hii, mimi napata vile. Lakini ndio maana nabaki pale pale, changamoto zipo sehemu zote, lakini waangalie tu vipi wanaweza kudili na hizo changamoto zao ili waendelee kubaki kwenye ngumi, sababu mchezo wa ngumi sasa hivi unalipa. Sisi tulikuwa tunacheza bure. Unacheza unalipwa 200,000 ndio hela nyingi, unalipwa milioni, lakini sasa hivi watoto wa kike tunaona hela wanapata na wanafanya vitu vikubwa.
Kwa mchezo umekuwa sasa.
Mchezo umekuwa sana zaidi ya mno na tunaona maendeleo, ila promotion, promoter tuwaombe waendelee kuwapa watoto wa kike mapambano zaidi na zaidi ili waweze kujikwamua kwenye maisha yao.
Sawa. Wewe umekuwa ni mwamuzi na tumeshuhudia pia ukisimamia mapambano makubwa sana, pambano kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Ulikuwa pale katikati ya ring na watu walishuhudia. Pengine ile imewavutia wanawake wengi Tanzania. Una lipi la kuambia wanawake wengine ambao hawana ndoto za kuwa wapiganaji, lakini ndoto yao kubwa siku moja ni kuwa mareferees wa ngumi? Una lipi la kuambia?
Yaani mimi napenda sana, mimi napenda Pendo, akina Pendo wawe wengi, sio nibaki tu Pendo mimi. Na ili waweze kina Pendo wawe wengi, basi wale ambao wanatusimamia katika hii michezo waendelee kutoa support ili watoto wa kike wawe wengi katika mchezo. Kwa sababu mimi naamini kuwa referee ni ngumu kuliko hata mchezaji. Kwa sababu referee pale ni unautetea uhai wa mtu ambaye ukifanya mistake kidogo mtu anaweza akafariki ama anaweza kupata jeraha la milele. Kwa hiyo kuna rough punch ambazo inabidi uzisomee na ujue vipi unazilinda. Kuna vipi utamwangalia bondia akiwa amepata tatizo. Kuna vipi bondia anakupa, unapata saini kwake kwamba ana shida ili uweze kumsaidia. Kwa hiyo ni vitu vya kusoma. Kwa hiyo kwa watoto wa kike kujitoa, kuamua wanaweza.
Sawa, sawa, sawa. Nimezungumza hapo awali kwamba pambano kubwa ambalo watu wengi wanalikumbuka ni kati ya Twaha na Dullah Mbabe. Pengine pambano lile lina alama gani kwenye maisha yako mpaka hivi sasa?
Yaani kwanza is not allowed kuongelea pambano. Lakini mimi kama referee na feel good. Mimi niseme tu ukweli, nikichezesha pambano la watoto wa kike, yani naona sijui kama nafanya nini. Lakini mimi napenda kuchezesha mapambano ya watoto wa kiume tena wale tough. Mimi ndo na feel, yani ndo najisikia hapa nimefanya kazi yani. Lakini ukinipa si pambano vidogo afu watu wanashikana shikana, mimi nataka watu wapigane babu. Hii ndo kazi yangu.
Watu waumizane.
Wapigane, sio wameenda kupigana, wamesaini wapigane, hamna kushikana shikana, wapigane. Mimi napenda hivyo. Lakini hivyo.
Kwa hiyo kwa mfano umepanda pale ulingoni watu wanashikana shikana nini, wewe hiyo inakukata sana.
Kwanza lazima nikemee, piganeni babu, mwana mnashikana shikana vipi babu? Hivyo. Napenda.
Kuna mabondia wakati mwingine pale wanapigana pale wanatupiana maneno pale. Kuna siku umeshawahi kusimama bondia mmoja akakunaniwa akakubushiti fulani hivi?
Hapana, pambano ambalo nilishindwa kuvumilia la Mandonga, alicheza na Maugo. Oya, walikuwa wafanya vituko balaa. Nikabaki naangalia nacheka, lakini hawajawahi kuni clash. Hapana, haijawahi kutokea.
Ukiangalia heshima yako katika mchezo wa ngumi Tanzania inathaminiwa vile ambavyo inavyotakikana?
Yaani nikisubiri niheshimiwe nitachekesha. Kwa hiyo mimi kwanza naangalia mimi mwenyewe najiheshimu vipi na vipi nafanya mishemishe. Unajua kwa sababu tunarudi kwenye changamoto. Kila sehemu ina changamoto yake. Kuna watu wanaweza kuwa wanakujua kuliko unavyojijua. Alafu unakuwa na hebu nipe story yangu. Sio, unaelewa? Kwa mimi sisubiri wafanye chochote. Mimi naangalia mimi mwenyewe vipi na perform kwenye kazi zangu. Kwa hiyo heshima ni sehemu ya maisha na tukiheshimiana ni sawa, Lakini vile vile sio lazima niende dukani nikainunue heshima yangu. Kama unataka kunipatie nipatie, kama unipatie pia pita hivi babu. Maisha yanaenda.
Sawa. Una watoto si ndio? Ukiangalia kwa mwanao, siku akikwambia bwana mama, mimi nataka nicheze ngumi, utakuwa tayari kumruhusu?
Hata polisi hataki mtoto wake awe polisi. Sijui unaelewa eh? Lakini japokuwa ni bado analinda nini nchi. Sipendi kusema ukweli, lakini kama ni talanta yake siwezi kuiclash, siwezi kuicancel. Kwa sababu kwenye nafsi yangu sipendi mwanangu acheze ngumi. Lakini ikitokea yeye anataka kucheza ngumi, siwezi kuzuia, nitampush na nitamsaidia ili afikie malengo, japokuwa ndani ya nafsi yangu sipendi.
Kwa nini haupendi?
Sipendi kwa sababu sipendi afanye kazi anayofanya mimi, atafute kazi yake, kwa nini ananifuatafuata?
Sawa, tukija kwenye football, we ni mwananchi bila shaka, ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Mmechukua ubingwa mara 5 mfululizo, mnaenda katika msimu wa 6 huu. Pengine unaona kwamba mnaweza mkatetea taji la NBC msimu huu?
Mimi natembea kwenye slogan ya Boss Galib, Yanga bingwa.
Kwa nini?
Yanga bingwa. Kwanza wana wachezaji, alafu wana performance yao ni nzuri. Kocha na wachezaji wanalandana, yani wanaelewana, hawapoteani. Anachosema kocha ndicho anachosema captain, anachosema captain, wanachosema mpaka goalkeeper. Kwa hiyo Yanga bingwa.
Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hizo pia timu nyinginezo ambazo mnashindana nazo wao hawazungumzi maneno hayo.
Hawana akili. Sasa vipi watashinda? Hata kama watazungumza, unajua raha ya kuzungumza, kuna ule msemo, kuna watu zaidi ya 20, unamwambia I love you. Iende mpaka irudi. Unaweza ukashangaa inarudi kwako, badala I love you inarudia I love you. Unaona? Sasa kwa hiyo hawana connection. Chemistry zao ni mbaya. Watu ige kidogo ili waweze kutufikia. Ama sivyo watalia sana. Poleni.
Umemaliza? Okay. Kurejea kwa Stephane Aziz Ki, unajisikiaje kama mwananchi?
Oya. Hivi tu. Na hapa ipo. Kwa sababu tunataka tuwarudishe wote. So Aziz Ki tu wote. Wote ambao wanajua ambao wameperform kwenye timu ya Yanga, tunatamani wote waje. Hata Damu ya Chuma kama anaweza kucheza mpira, Damu ya Chuma. Yeye mwenyewe kama anaweza kucheza mpira tunaweza kumweka Yanga, kwa sababu unaona kwenye ngumi anapiga sana KO. Hajapiga KO.
Sawa, shukran sana.
Karibu.
Brother na